Shalom, Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Mopower Elias na ni mtoto wa Prophet Dave Richard. Kipekee nina furaha mbele zako na kuongea na wewe. Nataka tushare kitu ambacho kitatusaidia sote, mimi na wewe. Aidha utakuwa kuna kitu ulikuwa unakijua ama ulikuwa unakisoma kila siku na kukipitia. Leo nataka nifundishe kitu kinaitwa spirit language ama lugha ya rohoni. Mara nyingi tunaomba na tunajibiwa, lakini hatujui kama tumejibiwa. Mungu hajibu kama vile mwanadamu anavyojua kwamba atasikia kutoka kwa lugha ya mwanadamu kwenda kwa mwanadamu. Mungu anajibu kwa lugha ya ishara. Ibrahimu anapewa kondoo baada ya kumchukua mtoto wake na kuambiwa amtoe sadaka. Mungu alipomwona Ibrahimu amemwamini, alipokuwa anamtoa yule kondoo, alipokuwa anamtoa yule mtoto wake, kondoo akatokea. Sasa hii ina maana gani? Biblia inasema mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Ile ilikuwa ni lugha ya rohoni ambapo Ibrahim, Mungu alikuwa anatoa unabii wa miaka itakayokuja. Yule alikuwa ni symbolic ya Kristo, ilikuwa ni alama ya Kristo Yesu kwamba mimi Mungu ndio nitakaye kuja kutoa mwana kondoo, na huyu mwana kondoo ninayekuonyesha Ibrahim hapa ndio ambaye nitakuja kumtoa azichukue dhambi za ulimwengu. Kwa tafsiri fupi ni kwamba unaweza ukaona kama Ibrahimu alikuwa anapewa mwanakondoo, lakini communication ya katika ulimwengu wa roho, Ibrahimu alikuwa anaambiwa mimi Mungu ndio nitakaye kuja kutoa mwanakondoo, na tunaona Kristo anakuwa na symbolic ya mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Tafsiri yake ni nini? Sisi hatuwezi kumpa Mungu sadaka, lakini Mungu anangoja aone unyenyekevu wetu aweze kutusaidia sisi tupate kitu cha kutoa mbele zake. Genesis 22:13. Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa. Na Ibrahimu anaona mwana kondoo. Sisi katika ulimwengu wa kusoma hizi Biblia tunaona kama vile mwanakondoo tu alitolewa pembe, lakini ilikuwa ni lugha ya rohoni kwamba nitakuja kutoa sacrifice, mimi Mungu nitakuja kutoa sadaka, kwa sababu ili Mungu aikomboe dunia alimtoa mwanakondoo, anasema mwanawe wa pekee. Na Mungu kwa mfumo ule ule alimjaribu Ibrahim. Mtu pekee ambaye aliwahi kuumudu huo mtihani ni Ibrahim. System ya Mungu jinsi ambavyo anaoperate. Alimwambia mchukue mwanao wa pekee. Alafu Biblia inasema kwamba Mungu akamchukua mwanawe wa pekee. Alafu then kuna picha ya mwanakondoo ikaonekana pale, anasema pembe zake zimenaswa. Na huku anasema akamtoa Kristo awe mwanakondoo wa aliyetolewa sadaka kwa ajili ya ulimwengu. So sometimes unaweza ukawa unaomba, sometimes unaweza kuwa ni mtu wa Mungu, lakini ukawa unaomba kitu fulani alafu Mungu akakijibu hicho kitu, but huwezi kujua kwamba Mungu anakujibu. It was a prophecy kwamba Kristo Yesu alikuwa ni symbolic. Mungu alishatabiri tangu enzi za Ibrahim kwamba nitamtoa mwanangu wa pekee ili awe sadaka kwa ajili yenu nao wakomboe. Hiyo ni lugha ya kwanza katika ulimwengu wa roho. Kwa unaweza kuwa unaomba afu Mungu akakujibu, wewe ukawa unahisi amekujibu hivi, kumbe Mungu anatoa unabii wa miaka inayokuja, anatoa jibu la miaka inayokuja. Maana yake hajakujibu sasa hivi, anakujibu jambo ambalo litakuja mbele. Kitu kingine ama lugha nyingine, nimegusa kwenye maandiko mawili ambayo hayo maandiko yana unabii ama yana lugha ya rohoni ambayo inatambulisha kitu kitakachokuja kutokea mbeleni. Mungu ana kawaida anapokuonyesha kitu hakuonyeshi, anaweza akakuonyesha kitu kinachotokea sasa hivi akakuonyesha na namna ambavyo kitakuwa baadaye. Kuna mtu anaitwa Musa. Kwenye kitabu kile cha Kutoka 3:2 hadi 6 tunaona pale Musa anaitwa na Mungu, then Biblia inasema ya kwamba akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. So tunaposoma maandiko tunaona kabisa kwamba kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Kinamaanisha nini? What the meaning of kijiti kuwaka moto na hakiteketei? Kile kijiti ilikuwa ni picha Ama ilikuwa ni taifa lile la Israel, ya kwamba Musa, japokuwa ninakutuma kule kwa Farao ambaye Farao ni mkaidi na hata nielewa. Mungu anazungumza lugha ya rohoni. Katika mwili tunaona kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Wachambuzi wengine ama watu wengine waliovuviwa wanasema ni Uriel, malaika wa moto. It's okay. Lakini Mungu anaweza akajitambulisha kama vile malaika. Unakuta sometimes anaweza akaja kwa picha akifanya kitu anasema anajiita Jehova Rafa, manake Mungu mponyaji. Sasa nini maana ya kijiti kinawaka moto hakiteketei? Spirit language. Kile kijiti ilikuwa ni taifa la Israel pamoja na Musa, kwamba mtapitia magumu na mtapitia moto mwingi, lakini ninawahakikishia huo moto hautawaunguza. Nao unaenda kuwachukua wale watu. Unapoenda kuwachukua wale watu, it is not easy to take them, but mtapitia mengi sana, lakini mtafika mpaka nchi, mtafika mpaka mbale ambapo nitakuwa nimeamua, nitakapokuwa nimewaelekeza. Kama ni Yoshua atawapeleka hawa nchi ya ahadi, lakini mtapitia magumu, kwamba safari hii mnayoiendea ni ya moto, lakini ni kwamba hamtakufa. Watu wengi wanapitia, watu wengi wenye mambo ya watu wengi kwenye habari ya imani wanapitia mengi sana, lakini amini mimi, the one ambaye ana agano na Mungu anapitia mambo magumu, lakini hatateketea. And I prophesy wherever you are and wherever you watch me from, kama una neema ya Mungu, una agano la Mungu, Mungu amekuchagua wewe kwenye hiyo familia ili uweze kuwavusha ndugu zako, uweze kuvusha familia yako, uweze kuvusha jamii yako kwenda kwenye nchi ya ahadi, ama kwenye kile ambacho Mungu amekiamua kwenye maisha yenu, hatima njema kwenye maisha yenu. Utapitia magumu sana, lakini I swear to God you will never die. Hautakufa. Why hutakufa? Kwa sababu gani? Tulishapewa prophecy and see, Musa maisha yake ya kukimbizana kuwatoa watu wana wa Israel kuwapeleka nchi ya ahadi haikuwa rahisi. Kulikuwa na moto mwingi sana, na kila walipokutana na jaribu, lakini hawakuteketea. Kila walipokutana na jaribu hawakuanguka. Kila walipokutana na ugumu, Mungu alitoa njia. I prophesy, njia itokee kwenye maisha yako. I don't know you watch me from where, but the spirit language, lugha ya rohoni, Mungu yuko anatamka, anazungumzaga. Unaweza ukaomba Mungu, naomba univushe, unitoe kwenye hali mbaya ya kiuchumi, naomba unitoe kwenye hali mbaya pengine ya magonjwa, naomba unitoe. Mungu anakuletea man of God. Then when you see, unamuona mtu wa Mungu, unamuona just like a man of God, a normal man of God, but it is not a man of God, it is a God. Mungu amekuja kwa mfumo wa huyo mtu, then anakuambia kitu kinachofanana na kile ulichokuwa unakiomba. So sisi tunategemea tukiomba tungoje na tuone picha ama tusikie sauti ya Mungu inatujibu. Aikabala sovra enamante. Listen to me very careful. The spirit language inakusaidia, yani ukiwa unajua mafumbo ya rohoni na lugha za rohoni, itakusaidia wewe kujua Mungu amenijibu ama hajanijibu. Ukijua mafumbo ya rohoni itakusaidia wewe kumove kwenye hiyo moment. Mara nyingi Mungu anajibu kwa mafumbo. Mungu hajibu kama vile ambavyo unaona ni kawaida. Angalia, nimekugusia kwa Ibrahim. Nimekwambia Ibrahim anaambiwa mchukue kondoo huyo hapo. Tafsiri yake ni kwamba mimi Mungu ndo nitakayemtoa mwana kondoo wa Mungu. Yule alikuwa ni symbolic ya Kristo Yesu ambaye atakuja kuwa crucified, atakuja kusulubiwa baadaye ili ulimwengu ukombolewe. Musa anaona moto, anaambiwa utapitia magumu, lakini ni kwamba mtavuka kwenye hiyo safari. I don't know unapitia wapi and I don't know nini kinakusumbua, but I want to tell you this kwamba Mungu ana lugha za rohoni. So now how you can know the spiritual language? Utajuaje mafumbo ya rohoni ama lugha za rohoni? Is you and God. Ni wewe na uhusiano wako na Mungu. Kwanza, usipuuze chochote kinachokuja mbele yako. Usipuuze chochote unachokisikia. Usipuuze chochote unachokinusa. Usipuuze chochote unachokiota. Sometimes unaweza ukaomba, ukaenda ukalala kwenye ndoto zako, unashangaa kuna kitu kinakuja, kuna taarifa inakuja, but unapoamka ukaipuuzia. Unapopuuzia, Mungu alishatoa indicator kwamba kuna kitu kitakuja kitokee ambacho kitakupata. So you need to be very careful.
And watu wanaoshinda hapa ni watu gani? Ni watu ambao ni prayer, watu ambao wana yani katika ulimwengu wa roho wa kwao, maombi kwao ni tabia, maombi kwao sio seasonal, ni prayer. Every day you can pray, every day you can pray. Kuna mafumbo mengi sana ambayo yapo kwenye Biblia. Unaweza ukasoma Biblia ukaona vitu vya kawaida tu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anazungumza prophecy. Biblia yote ni unabii, kila kitu ni unabii. Unaweza ukazungumza, umeona hichi ninachokizungumza hapa? Ukirudi ukisoma haya maandiko utaona kwamba Mungu hawezi kutoa picha ya moto, kijiti kinawaka moto, alafu tu aseme kwamba ati kijiti, akaona kijiti kinawaka moto. What happening? Kuna nini kwenye hicho kijiti? So I want to tell you, ninayo mafumbo mengi sana. Leo nimekupa mafumbo mawili, but I will come again, nitakwambia kwenye scripture hii hapa, ama kwenye andiko hili hapa, ama kwenye fumbo. Kuna fumbo limefumbwa liko ndani, ni siri ya unabii wa kitu kinachokuja kutokea. So Biblia ni unabii na sisi ni wakanabii. Mimi naitwa Apostle Mopower Elias. Hii ni sehemu ya kwanza ya Spirit Language, nikiwa nimefumbua mafumbo mawili na nina mafumbo mengi sana. The whole Bible ni mafumbo. Naitwa Apostle Mopower Elias, ninasimamia huduma ya Spirit Empowerment International Ministries. Spiritual Revelation ndiyo kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunapatikana Sakina kwa Idi, njia ya ng'ombe. Ukifika pale utapanda, utaona juu kuna bango pale. Utafika pale kanisani, utapiga namba za simu hizo hapo, nitakusaidia. Tutaomba. Kuna vitu vingi sana umeomba Mungu amevijibu, lakini you don't know kama Mungu amevijibu. Na nikukaribishe sana. Tuna ibada siku ya Jumatano saa 10 kamili na tuna ibada siku ya Jumapili. Jumatano ni maombi na Jumapili ni ibada ambayo Mungu ameichagua, na pamoja na hata ya Jumatano Mungu ameichagua kwa ajili ya maisha yako. Shalom, Mungu akubariki sana. Babangu anaitwa Prophet David Richard, ana huduma iko Dar es Salaam, Tanzania. Angels of God Ministry International, Dar es Salaam. Shalom and God bless you. Amen.